Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Shalom kanisa. Naitwa Onesta Pascal Mpwage, nakaa Bunju. Nimekuja mbele zenu kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa zawadi ya mtoto.
Amen.
Kwa miaka miwili nilikuwa na tatizo, nikibeba mimba inafika na ni miezi haijatimia nazaa kabla ya muda, napoteza mtoto. Kwa hiyo ikawa imefikia hatua nikaamua tu nikimbie hata nyumba yangu, nikaondoka. Nilivyoondoka sehemu niliyoenda, namshukuru Mungu, nilikuwa kuna maombi tunaomba na kuja kanisani. Kwa hiyo nikawa nikija kanisani, yale machungu moyoni yanakuwa yanafutika, kila siku yanaisha.
Ukakimbia nyumbani kwa mume wako, ukaenda mahali pengine kwa sababu ya hali ulikuwa unapitia.
Ndio. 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 Kwa hiyo nilipokuwa nakuja kanisani, nakumbuka mwezi wa kwanza 2020 nilimwambia mwenzangu, aliniambia kwanza ni tushaachana kiujumla. Akawa bado ananisumbua, oh mimi nataka nikuoe kabisa kwa sababu tulikuwa tunaishi tu. Nataka nikuoe kabisa. Mimi nikamwambia sasa hivi sitaki. Nikamwambia basi ongea na dadi. Yaani nije kanisani niongee na dadi. Tuone kama kweli ndoa yetu ni ya kwa Mungu au ni wewe si wenyewe akili zetu. Kwa hiyo tukaja, ilikuwa one by one. Tukaja wote tukaombewa, dadi akasema kwamba mtapata mtoto.
Time for deliverance. Man of God, Prophet Samuel.
Baada ya kupata mimba na mwisho nikazaa kabla ya muda tukawa tumetengana. Lakini anataka kama nimeomba Mungu kusikia kwanza sauti yako na nipigania afu tupate deliverance.
Mighty Jesus. Yes. Mm. Mm-hmm. Mm. Yes. Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Mm. The mighty name of Jesus. Mm. Yes. He's setting you free. The mighty one is setting you free. He's setting you free. The mighty one, Jesus Christ. Where the man of this lady? He's the one. He's the one. The one you. Okay, fine. Listen to me. Marry this woman. She's the woman of your destiny.
Oh Jesus, thank you Jesus. Oh Jesus, thank you.
Yes. She's the man of your destiny.
Oh Jesus.
Ni mwanamke wa hatima yako. Umeelewa? Kuna binti aliingilia kati. Vitu vingi sana tulikuwa tunasepet naye vilikuwa vimeblock. Vitu vingi vimeblock, vitu vingi sana. So now tunaenda kufunga ndoa, sawa? Yes, you love you. Mighty Jesus. Yes. You're blessed man and this blessing and success. Jesus mighty name. Yes. Yes. It is a fact. You are going to get married together. Yes,
Tukaondoka, tukarudi, tukaenda tukafunga ndoa. Nikakaa tu kidogo nikapata ujauzito.
Amen. Kwa hiyo mtoto huyu amezaliwa ndani ya baraka, si ndio? Kila kitu kina sababu jamani.
Amina. Ndio. Nikawa nahudhuria kanisani, lakini kwa kuna katatizo upande wa mume wangu. Hawataki nije kanisani. Mpaka ilipofika mwezi wa 10, lakini na mtoto pia nimemzaa hajatimia pia miezi 8.
Lakini akaishi.
Lakini kakaishi. Ndio maana nikaona ni kwanza nimeamka tu mapema nikasema nikifika tu cha kwanza niende nikaandike nishuhudie. Kwa ndio hivyo.
Amen. Hongera sana kwa mtoto.
Asante.
Hongera sana kwa zawadi ya mtoto na hongera pia kwa kuwa na hiyo kiu, kwa kutambua kwamba lazima uje madhabahuni, madhabahu hii hii iliyofanya njia kumshukuru Jehova wetu.
Ndiyo.
Karibu sana.
Amen. Asante.
Na mtoto anaitwa nani?
Anaitwa Lightness.
Lightness. Anaitwa Nuru.
Amen.
Amen. Asante sana, Mungu akubariki sana. Una neno gani la kusema hata moja tu Kuna wengine anasema nimekaa muda mrefu sijawahi kupata mtoto. Kuna wengine kuna shida gani za familia? Kitu gani ambacho una neno gani la ushauri?
Niko na washauri kina mama wenzangu wasikate tamaa. Wamwangalie huyu Jehova Wedi, hakuna ambalo analishindwa. Amen.
Asante sana kwa ushauri. Kwa maneno mengine amesema kina mama tuendelee kuwa ving'ang'anizi, tuwe na imani katika kile tunachokiamini. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi.
Amen.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.